Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba, tunakuinua siku ya leo. Tunasema asante Yesu kwa upendo wako Baba. Umetuamsha vyema, umetupa tamanio la kufika mahali hapa. Tunasema asante Baba, maana umetulinda, umetufikisha mahali hapa tukiwa salama.
Yes. Oh yes.
Tunasema asante Baba kwa upendo wako.
Yes.
Tazama Baba, tumefika kipindi, nashukuru kwa vipindi vyote ambavyo umetukamilishia.
Oh yes.
Tumefika kipindi cha kupokea kutoka kwako Baba, tuandae kwa ajili yako Baba, ili utukufu wako ukatande ndani mwetu Baba, na ukatupe mwelekeo utokao kwako Baba, na sifa na utukufu zikurudie katika kiti chako cha enzi. Wacha Baba ukachukua nafasi ukatende mapenzi yako Baba, na sifa na utukufu zikurudie Baba. Asante maana ni mwaminifu.
Asante Yesu.
Naenda kinyume na mpango yote mwovu shetani iliyoinuliwa kwa ajili ya neno lako, nakataa na kusambaratisha katika jina lako Yesu Kristo. Wacha Baba, mimi uliyeniteua kwa ajili ya kunena na wanao, nitumie Baba ukatende mapenzi yako wewe mwenyewe, nami kitumie tu kama chombo chako Baba cha kukamilisha utukufu wako, na sifa na utukufu zikurudie katika kiti chako cha enzi, na jina lako Baba likapate sifa.
Yes. Oh yes.
Asante Baba kwa upendo wako.
Asante Yesu.
Pokea sifa, heshima zote na utukufu ni kwako Baba, naomba na hata kuamini.
Ya Yesu. Amen.
Waimbaji, unaweza kupumzika. Nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika yeye anitiaye nguvu. Nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Yesu kwa sababu ya siku ya leo. Amenitia nguvu, amenileta mahali hapa, ninasema asante. Hata nami nashukuru kupata wapendwa ambao mmeamshwa na Yesu, mmeletwa mahali hapa. Wacha Yesu awe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha neno. Introduction yangu ni kama vile nimeimba. Tunaipata kwa Wafilipi 4:13.
Kitabu ni cha Wafilipi mlango wa 4 mstari ni wa 13. Inasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
14.
Ndio peke yake. Nitayaweza yote katika yeye anitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ni Maggie Kimbio. Nimeokoka siku ya leo, nampenda Kristo maana amekuwa mwokozi wangu, ananilinda, ananihifadhi, ninamshukuru. Nami ni mama wa mahali hapa chini ya mtumishi Charles Ongoro katika kusanyiko hili la Beroya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika safari yetu hii ya wokovu, wapendwa, hatutaweza peke yetu pasipo Kristo kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unapotembea unafika mahali unapata uko chini, ni kana kwamba umewekwa ndani ya shimo. Unashindwa nitainuka vipi nifike mahali pa tambarare. Lakini Kristo aliye juu mbinguni unapomuita anakutia nguvu na anakuinua, anakufikisha mahali ambapo panampendeza, nawe unapata nguvu ya kutembea katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na unajipata uko kawaida. Yale yote anahesabu ni kama ni ushuhuda ama ni historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati huo unapata umewekwa juu ya mlima ama mlima umeinuliwa mbele yako, huoni hata huko mbele. Unashindwa ufanye nini? Lakini kwa sababu Kristo mahali aketini ni mahali pa juu sana, tunapomuita yeye hushusha mkono wake, maana anasema si mfupi hata usikose kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaposhukisha pale, anakutia nguvu pale, naye anakuweka mahali ambapo panapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno langu linatoka katika kwanza topic ya leo ni ushindi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupate neno kutoka Wanyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia 1. Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
Tujaingia kwa neno, mara nyingi unaweza kuwa labda uko kwa ploti na hali yako vile unavyoendelea kumwita Bwana unapata upendeleo, lakini kumbe majirani wanapokutazama hawapendezwi na vile unavyoishi, wanatafuta njia ya kukuondolea amani yako ndani ya moyo wako. Wanainua vikwazo, wanaleta chokochoko za maneno. Unaweza unjua hata maneno ambayo unashangaa haya maneno yanatoka wapi. Unapata mtu anazaosha sufuria akata kaimwaga tu pale barabara, pale hapo kwa corridor, akasema ni wewe, na kumbe si wewe. Lakini kinachotafutwa ni wewe, ni kilicho ndani yako kinatafutwa kikapata kutolewa na ukabaki kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana si wao, bali ni shetani ameingia ndani yao naye watumia ili akunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuondolea amani yako. Maana unapomwita Kristo sasa anashukisha amani. Basi anataka kukuondolea ile amani yako ulio nayo ndani yako ili ukabaki kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wakati mwingine labda uko kazini, umeandikwa kazi. Katika hali ya kumtafuta Mungu unapata upendeleo kwa yule mwajiri. Wale unaofanya kazi nao wanatafuta njia, kwani huyu mbona anapendelewa? Sasa anatafuta njia ya kufanya nini? Ya kukuondoa katika ile kampuni ili wao wakapate hiyo nafasi. Lakini nafasi hujajiweka wewe. Ni yule unayemtafuta ndiye amekuweka, maana anakutetea, anakupigania. Si unamtafuta, unapomtafuta naye anashuka, anakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na mara wacha tuone vile hawa Waisraeli vile walitendewa, nasi tupate mwelekeo wakati yanapokuwa magumu kwetu tufanye nini? Anzia moja.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 20 mstari wa kwanza unasema, ikawa baadaye wana wa Moab na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa walikuwa ni taifa ambalo lilikuwa liko mahali pale Kanaani. Waisraeli walipoongozwa na Kristo wakafikishwa mahali pale, wakaandaliwa mahali, wakawekwa, na hawa wakawa wameondolewa ili taifa la Mungu likapate nafasi, maana alikuwa analipenda. Wakawekwa kando, wakawapisha wale. Sasa wakawaonea wivu, ndiposa wakaamua wakapanga njama ni kwa ajili ya hawa Waisraeli. Hebu endelea hapo.
Mstari wa pili, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasason Tamari. Ndio.
Sawa. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu alikuwa anapenda hili taifa la Israeli. Wakati walioandaa njama kwa ajili ya kwenda vitani kinyume na mpango wa Mungu, jinsi walivyowekwa mahali pale, Mungu naye kwa sababu anawapenda akateua mtu akaenda akamwelezea yule mfalme wao jinsi njama imepangwa kinyume nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye alipokuja kumwelezea yule mfalme, mfalme naye akapokea zile habari. Alifanya nini? Hebu tuendelee hapo tena.
Tatu. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake akamtafuta Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Ndiposa nikawa nawaelezea kwamba unaweza kuwa unapangiwa njama ya kuwa unataka kuondolewa mahali huko, unataka kuondolewa amani yako, lakini kwa kuwa Kristo anakupenda, mtu anaweza teuliwa katikati ya wale wameandaa njama, ama labda alikuwa anapita akaisikia, akaja kwako akakuelezea, unajua umepangiwa njama fulani. Lakini kwa sababu wewe unajua atakaye kukusaidia ni nani, atakaye kutetea ni nani, unaingia wapi? Unaelekeza uso wako kwa Baba. Hebu endelea hapo mbele.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. 6. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mikononi mwako mna uweza na nguvu, Asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Mstari wa 7. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Akaogopa, akaelekeza macho yake kwa nani? Kwa Bwana, akitafuta usaidizi, akitafuta mwelekeo, maana ameona jamii hili ni kubwa sana, hataweza kupigana nalo, maana jamii yake ni ndogo. Na kwa kuwa hawawezi, wakaamua waelekeze macho yao kwa Bwana, maana ndiye aliyemweza wa yote, atakayewatia nguvu, atakayewapigania. Maana tangu watoke Misri walikuwa wanaona nguvu za Mungu, walikuwa wamezoea wakimuita anafanya nini? Anawatetea. Ndiposa wakaenda akamwendea ili akapate kuwapatia mwelekeo. Yajapotokea haya kwetu mbele zetu, tufanye nini Baba? Tuende kivipi? Tuonyeshe njia, maana yeye ndio njia iliyo ya kweli na uzima. Ndiposa wakamwendea ili wakapate mwelekeo. Na hapa ndipo kuanzia 6 ndo tunaelezewa jinsi huyu mfalme alivyokuwa akielekeza uso wake kwa Bwana, mawazo ama maneno aliyokuwa anatoa katika kinywa chake na kumwelezea Mungu ili akapate kushukisha msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo. Nani?
Nao walikaa humo, wakakujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa.
Amina. Amina. Baada ya kutambua ya kwamba Kristo yuko pamoja na wao, ndiposa wakawa wanaelekeza uso wao kwao, wakajipanga mbele ya nyumba ya Bwana ambayo iliyojengwa na ikaitwa kwa jina lake. Na kabla ya hapo walijua ya kwamba baada ya kujenga lile jengo kuna ahadi ambazo walikuwa wameweka pamoja na Bwana, ambayo ulikuwa ndio msaada wao, ya kwamba kujapotokea lolote libaya, wakienda pale wakinyenyekea, Mungu atashuka na atawatetea. Basi nasi tunapopata na lolote, huo tunakimbia wapi? Magotini. Na yakishindikana huko mahali tunapoishi, tunapaswa kuja hapa madhabahuni, tuje tunyenyekee ili Kristo akapate kututia nguvu katika njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata tulipewa mfano wa Ana. Ana alipoomba hakupata jibu, lakini aliamua aende katika nyumba ya Bwana, akanyenyekea, akamimina roho yake, naye Bwana hakusita kumpatia jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. 11. Tazama jinsi walivyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturidisha.
Yes.
12. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako.
Amina, amina. Ya huyu mfalme akielekeza kwa Bwana, akiulizia tufanye nini? Maana aliingia hofu, akashindwa, ili taifa ni kubwa nasi tu wachache, tufanye nini ili tukapate kushinda? Lakini wale baada ya kuelekeza mawazo yao kwao na kwa Bwana, Bwana anazidi kuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana taifa hili lilikuwa taifa ama ni jamii ambayo zimeungana, jamii tatu kwa ajili ya jamii moja. Ndiposa mfalme huyu akaogopa, akaona sisi hatutaweza, lakini tuko na yule anayeweza yote, wacha tumtangulize ama tumuite akapate kutupa msaada. Na hapa walikuwa wanaulizia njia ama mwelekeo, wafanye nini ili wakapate kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea.
Mstari wa 13. Pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu, akajiliwa na Roho ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi ingia kwa maombi ili Mungu akapate kujidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasi hata katika kusanyiko hili kila Jumapili huwa tunatangaziwa maombi. Tunatangaziwa maombi. Maombi haya yanapotangazwa sio ya mtangazaji, sio ya mchungaji. Maombi haya ni ya yule ambaye anayejiita yeye ni Mberoi. Bwana Yesu asifiwe. Anaita yeye ni mwana Beroya. Maana wewe umetumika kujenga ukuta wa Beroya. Wewe ni tofali. Unapaswa kutia nguvu pale ili ule ukuta ukazidi kusimama. Naye Bwana akadumu akitenda mapenzi yake mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Na wakati tunapotangaziwa maombi na mmoja akose kuingia, kumbuka lile tofali litakuwa liko na udhaifu. Likigongwa na shetani linaanguka. Linapoanguka, si umefungua mwanya, shetani anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Si shetani ataingia, anaanza kufanya yake.
Amen.
Akishaanza kufanya yake, tunaanza kutaharuki, ni nini kibaya? Kumbe kuna mmoja wetu ambaye alilegea pale. Kwa hiyo tunapotangazia maombi mahali hapa, tunapaswa kushika doria kila mmoja, ili tukaenende katika njia ambayo Mungu ameshukisha mwenyewe, ili akapate kuilikuza ili kusanyiko katika njia inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona hawa Waisraeli baada ya kuingia kwa magoti wakiulizia ni nini, Mungu alishukisha jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alishukisha jibu kupitia kwa mtumishi wake ambaye alimteua.
Jibu.
Maana tunapoingia magotini hapa kukiwa kuna jambo ambalo linalotatiza, kunaye mmoja ambaye Mungu atapendezwa naye, atamtumia ili akatupatie mwelekeo. Maana tunabaki tukilia, tukimlilia Mungu tufanye nini, tufanye nini? Lakini anapofikia mahali akasema hii tosha, wacha wanangu niwapumzike katika hali hii, niwapatie mwelekeo wanapoenenda katika hiyo njia, nami nitakuwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hapa alishukisha jibu kupitia kwa huyu anaitwa Yahazieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 15.
Tuone ule mwelekeo waliopewa.
15 nasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Yes. Msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kumlilia Bwana, alishukisha jibu, akamwambia hata msiogope, msiwe na hofu. Hiyo hofu iliyo ndani mwenu itoeni, maana mimi niko pamoja na nyinyi, nitaenda kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Maana vita hivi si vyenu, vita hivi ni vyangu. Kwa hivyo nitachukua nafasi, nitafanya nini? Nitatenda mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nenda 17.
Mstari wa 17. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike.
Amen.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona hapa anaambiwa hamuhitaji kufanya nini? Kupigana. Maana yanapotokea kwako, unaona watu wamekupangia njama, umekwisha ukaelezewa, umepokea ule ujumbe. Unapaswa kufanya nini? Hauhitaji kuchukua silaha uende kupigana, hapana. Unapaswa kufanya nini? Silaha yako ni maombi. Tudumu katika maombi, tumwite Bwana. Tusije tukashikwa na ile taharuki, tukabaki pale kwa muda mrefu. Tusibaki pale kwa muda mrefu, maana tukizubaa shetani anapanda magugu ndani yetu, anapata upenyo. Kwa hivyo yanaposhtuka, tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yanapokuja, elekeza uso wako kwa Bwana, mwambie Bwana, haya yametokea, nitie nguvu, nisaidie, maana wewe ndio msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Endelea 18.
18. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunafundishwa kwamba baada tumeomba na tumepewa mwelekeo, tushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako unayoomba, wakati umepata jibu ama umeona mwelekeo, peana shukurani kwa Bwana, maana kazi hiyo si ya kwako, hujaifanya wewe, na si ati wewe uko mwema sana mbele zake, la hasha, ni mapenzi yake. Na kwa kuwa umemuomba naye amependezwa na wewe akakupatia mwelekeo, inua mikono yako juu ushukuru kwa ajili ya hayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
19. Na Walawi wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa huyu mfalme alikuwa amepewa mwelekeo ya kwamba baada ya kupewa jibu jinsi wanavyopaswa kuenenda, maana waliambiwa vita si vyao, bali na hahitaji kwenda kupigana vita, wasimame tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wamtukuze Bwana. Naye akapewa hata kundi la kufanya nini? La kusimama kwa ajili ya sifa. Ndipo hata sisi tunapokaa tuko na kundi la sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko na kundi tunayoita praise and worship. Hiyo si watu imeundwa na mwanadamu, ni kwa sababu ya mwelekeo unaotoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea 20.
Mstari 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Nasema Mwaminini Bwana. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kufanikiwa kwetu katika maisha yetu haya ya wokovu, lazima ituinue imani yetu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwamini Bwana na tuamini hata wa viongozi, tumwamini mchungaji, maana yeye ameteuliwa na Bwana, amepakwa mafuta. Lile atakalokuambia liamini, naye Bwana atashuka kupitia kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hapa ndipo naambiwa hata waamini manabii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye aliyeshukishiwa ujumbe alitumika kama nabii. Kwa hivyo hata hapa sasa, mahali hapa tunapoomba, unabii unaposhukishwa, tuamini ya kwamba umetoka kwa Bwana na tuenende katika njia hiyo, maana tulikuwa tunaomba tupewe mwelekeo. Tujapopewa mwelekeo, tuamini huo mwelekeo na Bwana atachukua nafasi, atatenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea 21.
21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika sifa huwa Bwana anashuka na anatenda, na ndiposa hawa wakaambiwa ya kwamba wasiende kupigana, bali wasimame mlangoni waimbe tu, naye Bwana atashuka na atapigana vile vita vile. Bwana Yesu asifiwe. Nasi katika maisha yetu ya huu wokovu ambao tumeupokea kutoka kwa Bwana, katika hali zote zile ngumu ambazo tunazopitia, unaweza kuwa uko mahali hata huwezi omba, lakini uko na nafasi ya kutoa sauti yako na kumsifu Bwana. Hebu imba hata kama ni ndani ya kilindi cha moyo wako, imba, achilia sifa pale, achilia sifa na yale magumu yale yaliyopangwa kwa ajili yako, ule mwelekeo ambao unaotaka kutoka kwa Bwana utaupata. Bwana atashuka na atakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atashuka na atajidhihirisha na utapata mambo yale yaliyopangwa kwa ajili yako yatashindikana. Unapata mwelekeo umebadilishwa. Walikuwa wamepanga kwa ajili yako, unaona vile vita vimebadilishwa. Yule alikuwa anataka wewe ufutwe kazi anaondolewa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana vita vinafanya nini? Vimepiganiwa na Bwana. Maana hukuchukua silaha ukampiga, maana ulikuwa umekasirika. Maana kwa nini wewe tumelipwa kazi, tunalipwa sawa sawa, alafu unainuka kinyume nayo? Nyinyi kwa nini mnapanga vita kwa ajili yangu? Usikasirike, imba sifa ndani yako, naye Kristo atafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa hawa wakaambiwa waimbe, ya kwamba mshukuru Bwana. Unaimba nyimbo za shukurani, maana umekwisha piganiwa vita.
Maana anasema tunapoomba tuamini kwamba tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini kwamba tumepata, naye anajidhihirisha pale. Anaamua, anasema kwamba huyu mwanangu kumbe ameamua. Ameniamini kwamba bila yeye, bila mimi yeye hataweza. Kwa hivyo tunapoimba shukurani pale, tunapopeana shukurani, tunapoimba nyimbo za shukurani, Bwana anajidhihirisha mwenyewe na anapigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo kushuka hapo mbele, mtu anaweza kujisomea mwenyewe, maana baada ya kuimba ule wimbo waliambiwa kwamba washuke katika ile bonde. Maana wale wana Moabu na wana Amoni waliungana wakawa kundi moja, wakapigana na wana wa Mlima Seiri. Walipoangamiza, Mungu akageuza vita kwao, wakapigana wao kwa wao na vita vikaishia pale. Kwa hivyo wana wa Israeli baada ya kupigania vita, baada ya kuambiwa shukeni, waliposhuka pale, lenye walienda kufanya ni kuokota silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasi tunapoingia katika magoti kwa yale ambayo tunayepitia, Mungu anapotupigania, chenye tunabaki nacho ni silaha.
Amina.
Maana ulikuwa hujui kuomba, lakini katika ile jaribu nalo ulipopitishiwa, umejua kumuomba Mungu, umejua kumtafuta Mungu, umejua hata kusoma neno, maana unajua katika neno kunaye Mungu anapatikana pale. Kunaye nguvu za neno za Mungu katika neno, maana neno ni Kristo mwenyewe. Unapolisoma lile neno linakupatia mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwa Wafilipi. Wafilipi 4:6.
Kitabu ni cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6. Inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amina. Hapa tunawaambia kwamba tusijisumbue kwa neno lolote. Wakati yametokea kwako, umeinuliwa vikwazo, umekutana na majaribu, usijisumbue na kwenda kutafuta watu ambao hujui mwelekeo ni upi. Tafuta watu ambao unatembea na wao, unajua hawa watu niko pamoja na wao. Kwa mfano, kuna kundi la waombezi hapa, kuna mchungaji pale, unaweza waendea ukaelezea shida zako. Wao unaweza shikana mikono mkaelekeza mawazo yenu kwa Bwana, naye Bwana atafanya nini? Ataachilia nguvu ya uponyaji mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoingia katika maombi huwa tunaelekeza haja zetu kwa Bwana. Maana tunapo tusijisumbue kwa lolote, bali tufanye nini? Tudumu katika kuomba, kusali, kuomba na kushukuru. Na haja zetu zijulikane na yeye. Kwa hivyo katika kuomba huwa tunapeleka hoja zetu kwake. Baada ya kuomba na kusali tunabaki tukishukuru. Maana katika hali hiyo yeye anashukisha nguvu zake na unapata uponyaji. Unapopata uponyaji unaachilia ushukurani. Bwana Yesu asifiwe. Unamshukuru Bwana kwa sababu kazi hiyo si wewe umeitenda, bali ni yeye ameitenda. Bwana Yesu asifiwe. Nenda sawa.
7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumepiganiwa vita, maana wakati yametokea kwetu tunakuwa na hofu. Tunachanganyikiwa tuanzie wapi tumalizie wapi. Lakini katika kumtafuta Bwana anatupatia mwelekeo. Tunaposhika ule mwelekeo tunapata uponyaji ama tunapata ushindi. Tunaposhindaniwa sisi tunabaki kushukuru. Na baada ya kushukuru, ile hofu iliyokuwa ndani mwetu baada ya kupigania vita tunapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata amani ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Katika kazi zetu tunapata amani. Katika familia zetu tunapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema amani yake vile anavyoipeana yeye si kama ya mwanadamu. Maana yake imekamilika. Lakini ya mwanadamu iko na kiburi. Tunapotafuta, tunapoendea wanadamu wanakuwa na kiburi. Baada ya wewe umefanikiwa, maana wao watakuwa wanatumiwa na Mungu kama chombo cha kukusaidia wewe. Lakini baada ya hapo anaona ni yeye, anajirudia kiburi akisema ni kama huyu, msimuone hivi. Mahali amefika hata isingekuwa ni mimi, asingekuwa hapa. Lakini ile inayotoka kwa Baba, inayotoka kwa Kristo imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatuambia tusihofu, maana yeye yuko pamoja nasi.
Tuambie haja zetu zijulikane na yeye, tusiendee wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuwa uko na jirani yako pale, unaona unaweza teleza mdomo ukasema acha nimwambie jirani yangu, kumbe yeye anatumika kukuangusha. Sasa unapomwambia anapata nguvu za kukupiga. Ndio maana Bwana anatuambia tusijisumbue kwa lolote, tuelekeze mawazo yetu kwake, naye atashukisha nguvu na uponyaji na ushindi kutoka kwake. Maana yeye anasema alishinda ulimwengu. Nasi tunapomtazama yeye aliyeangikwa pale juu msalabani, ambaye anaishi katika kiti chake cha enzi, tunapoelekeza mawazo yetu kwake, naye atatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa haya machache, wacha Mungu wetu atubariki. Simameni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Baba, tunakuinua masaa haya. Nasema asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi Baba. Umetembea nasi Baba, nashukuru kwa kunitumia tu kama chombo chako. Nami nakushukishia sifa na utukufu Baba. Wacha Baba ukazidi kutawala ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Na neno lako Baba wacha likazidi kutufungua kadri na vile itakavyokupendeza na kutupa mwelekeo utokao kwako Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Wacha Baba neno lako tukalifungie ndani ya vilindi vya mioyo yetu, ili mwovu shetani asipate mwanya wa kuliiba na kutondolea na kutupa mwelekeo usiokupendeza Baba. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa maana unastahili. Ni kwako Baba tunaomba na hata kuamini.